Okay, haka kama mzigo naenda kwa drop namba 15C. Hi. 15C please. I got the food. All right, thank you. Okay, amenielekeza elevator iko upande huku. Kwa naenda moja kwa moja kumwachia mteja kwenye floor yake ya namba 15C. Naenda nauacha mlangoni kabisa moja kwa moja. Kisha kumwachia mteja moja kwa moja mlangoni namba 15C. Kwa hapo nimeclick namba 15C hiyo hapo. Naenda kuacha mzigo kwa mteja, pesa yangu inasoma. Sasa imagine kimzigo kama hichi tu kwenda kukidrop hapa ndani ya dakika 10 tu, unachukua dola yako 22 ndani ya dakika 10. Tanzania shilingi ngapi? Almost 50,000. Aya, tufanye utaki kujitesa sana kufanya kazi. Wewe fanya zako kwa siku, piga pakeji zako 7 tu hizi kwa siku. Zipeleke tu 7 tu, una shilingi ngapi? Ndani ya miezi 6 unajenga, unanunua gari, wanao watasoma shule nzuri huko Bongo, wataishi maisha mazuri, yani mpaka kila mtu atajua ni kama baba yao au mama yao anakaa nje. Okay. Hii namba 15C hapa. Ngoja nione ili mteja atoke, nataka muone kabisa ninavyomkabidhi. Ah, you got it. Ah, huyu ameniambia nimwachie tu hapa chini. Mwenyewe atafungua mlango ataupata mzigo wake. Kwa sababu kipindi hiki cha corona wengine hawapendi. Kwa nimeuacha mzigo mlangoni pale, nabonyeza ngazi yangu, nasikiliza request nyingine. Kuna request nyingine itaingia hapa sasa hivi, nitaenda sehemu nyingine kuchukua mzigo mwingine na udrop tena sehemu nyingine. Yaani inakuwa ni hela haraka haraka, fast fast, afu pia usimamiwi na bosi. Hamna bosi, hamna sijui meneja na kusimamia, yani kazi fulani nzuri nzuri mno. Unaweza kuweka headphone zako masikioni, ukawa unaongea na familia yako huku unafanya kazi. Yani ni kazi fulani yani simple. Sio mateso mateso sana ya kusimamia na mabosi hivi. Kwa hiyo kazi mimi mwenyewe huwa naikubali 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 mno kuliko kazi zozote hapa. Kuwa my own boss. Kufanya kazi hii, kuendesha taxi ama kazi zingine ambazo za kujitegemea kama hizi. Kwa na wewe kama unataka kuingia huko kuja kupambana kama hivi fast fast upate hela, ni cheki nikutengenezee visa faster uingie zako. Na ndio maana mimi unanikuta kila mwezi nasafiri, naingia natoka, naingia natoka, naingia Bongo narudi Marekani, yani kwa sababu nikikaa tu hapa miezi miwili ni hela fulani ambayo inajitosheleza kufanya kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo hapa nishamaliza. Nachukua bike yangu hii hapa. Nafungua bike yangu. Nasikilizia request nyingine hapa. Hiyo ishaingia tayari. Ngoja nikate video hapa chap. Ili niweze ku accept hiyo request nikafuata mzigo mwingine fast nipate hela nyingi.